Kenya shilling 7.4 billion has been proposed. Mr. Speaker, out of these, Kenya shilling 2.1 billion will go to construction of additional classrooms in secondary schools. Kenya shilling 2.4 billion for recruitment of 10,000 intern teachers to support the 100% transition schools.
Kwa jumla, sekta ya elimu imepokea shilingi bilioni 266 mwaka huu, fedha ambazo zinaazimiwa kuboresha sekta hiyo na zaidi kuweka mikakati ambayo itasawazisha wanafunzi wote nchini. Lakini taswira ya mjini,
57 billion is not sufficient because you are talking about an additional injection of 1.3 million children. You're talking about 100% transition. You are talking about the demands that already TVET has. So our allocation has still taken the conservative model, because even if you talk of injecting in an additional 10,000 teachers, you already have those who have also left because of natural attrition.
Katika bajeti ya mwaka jana, sekta ya elimu ilipokea bilioni 208.9, lakini kulingana na wananchi, ahadi zinazotolewa mara kwa mara haziafikiwi.
Kenya shilling 300 million for recruitment of 1,000 ICT interns to support digital learning in public schools.
Walisema mambo ya kompyuta, wangekuwa wameprovide kompyuta kila mahali, imefikia mtoto yoyote yenye ako shule atakuwa na benefit. Lakini walikuwa wanaongea kama story tu. Na what I know, kuna wale matajiri wenye wako juu ndio wana benefit, lakini mtoto mashinani hakuna kitu ana benefit.
Hata hivyo, mchanganuzi wa masuala ya kielimu ana mtazamo tofauti.
What is quite encouraging is the fact that the government has retained fidelity to making education one of the highest spenders in terms of what is going towards recurrent expenditure. But you also have to put it into context that you are having an additional 1.3 million children into the education system every year because of the population increase.
Swala ibuka ni jinsi fedha zitakavyotumika kuboresha hali mbovu ya sekta hii.
Much as the money was released, we as Kenyans, as parents, holistically speaking, we would look at the value of that coin, not in terms of the quantity, but in quality. Because you can even release 50 billion, especially for this, specifically for the education sector. But what is it going to be as relevant within this kind of context we're in?
Masomo ya kiteknolojia huenda yakakufumba macho ukadhani shule za kibinafsi ndiyo suluhisho, lakini hali halisi ni kinyume, kwani janga la korona limeathiri pakubwa uchumi.
The demands are going to go higher because COVID in itself has also presented certain situations. And we are going to have a situation where there's going to be a more influx of children from private schools coming into public schools because livelihood has really been affected, which means that there will be more strain on the resources available for the public schools. You have to think of the spaces available, the classrooms, the teachers, and many, many other things that really come with sending children to public schools.
Ni sekta ambayo inaazimiwa kubadilika hivi karibuni, kwani ni mojawapo ya sekta zilizoathirika zaidi. Ben Kerera, K24, Wikendi.